Hello my people, welcome to my channel. I am Nelly Afune. Good morning wherever you are. Kama bado unalala, wewe lala poa, si tulishaamuka, mimi nimeamuka hapa, homa kidogo, lakini ndamshukuru Mungu kwa uzima, okay? So kama una watch this channel, tafadhali subscribe. Hmm? Kuna pale kuna unaona kale kuna ka rectangle hivi. Hmm? Kuna ka rectangle kengine hivi in black, lakini kuna kajina kengine kameandikwa in white, kameandikwa subscribe. Naenda tu pale, gonga hapo mahali kuna, utapata kuna kakengele kingine kako pale. Unaona wakati ulikuanga seko, wakati ule timekeeper alikuwa anapiga bell, kuna wakati mwingine alikuwa anapiga bell na madharau wakati wa mathematics, eh? Kama ni lesson ya mathematics, timekeeper alikuwa anapiga kengele na madharau. Yani alikuwa anapiga tu mara moja ngeng, yani ili mwalimu wa hesabu asikie ni time yake. Yani hiyo kengele mwalimu asisikie it is time for math, eh? Lakini wakati wa lunch alikuwa anaipiga ngele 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 ngele, lakini wakati wa math anaipiga tu ngele. So ukienda pale upige tu ngele, hata wewe utasikia tu vile timekeeper alikuwa anapiga hiyo kengele that time, eh? Utasikia. Hebu jaribu uone kama utasikia, eh? Mara moja tu nge, gonga hapo hapo mahali pameandikwa subscribe, gonga tu hapo utasikia, alafu utaniambia umeona nini, utaniambia umeona nini, eh? So my people, I'm here to tell you what tulisema hapa. Kuna udaku kwa hii channel, hakuna udaku, tuna analyze kitu yenye iko na kama haiko leo it's coming, okay? So mimi hapa si hiyo video yenye mmeona juzi nikiongelea DCI Bonoko huyo, so mliona nikasema nini? Mimi ni DCI na mdomo yangu. Mnajua nini? Alikuwa anani watch. Hmm? He, guess what? Mnajua imebidi arudi in a style. Hehe. After kuwatch Nelly, kumbe alikuwa anasema kitu. Imagine amerudi in style, in style. So amerudi vile Nelly alikuwa anapanga yeye, vile Nelly alikuwa anampangia, amerudi hivyo. For now amerudi, amekaa vizuri, so anataka kusikia all the information, okay? So Senior Dev ameanza kumwambia how it happened, kufikia penye Njagi alikidnapiwa ikaenda aje, amemwambia the whole story na amempa masikio. Hivyo ndio tunataka DCI kuweni hivyo. Kama unakuja kucollect information, kama we ni DCI unataka kupata what is ni nini hiyo ilifanya huyu mtu akapotea, ni nini hiyo ilifanya hii paka ikakunywa maji ama ikakunywa mafuta, ni nini ilifanya? Unafa, ufuate steps and that is ulifuata steps. Now umekuja umepata what happened, umeelezewa kila kitu. Now you have understood. Hata kama utaingilia hiyo kesi, umejua from A to Z. That's why umecooperate na Officer Charles, umecooperate na Senior Dev. Now umeenda hadi umewapa maofficers ambao wanataka kusaidia kesi na kwa sababu unataka ku rescue your workmate, your friend, your brother. Now that is the step you have taken. It is good. Now you are a formal government DCI. Okay? That's how we work here. Ehe. Niliwaambia mdomo yangu hii inasema kitu yenye iko na kama haiko inakuja. Sasa si imekuja? Ah ah, si mniambie si imekuja? Yeah. Tunatakaga hivyo hadi mpaka wa saa hizi masaa hii naongea hii, eh? Guess what? Huyo DCI imebidi apelekwe ground. Ehe. Aone ground ikoje, atakutana na jangili ama atakutana na jangili. So ameona ground. Sasa sisi tunangojea tu mambo ikuwe moto moto hapa na pale hata. So najua wale maofisa ambao amepeana, tunaenda kufyeka uwanja. Uwanja unaenda kuwa open, uwanja unaenda, hakuna kitu itabaki kwa uwanja, hakuna tope itabaki kwa uwanja, right? So my friend, tunasemaga nini? Mungu mbele. Ehe, DCI, you have come.
Mimi hapa nimeshukuru. Nitakupa tu roho yangu, kwa hii roho yangu yenye niko nayo. Nitakupa tu 15% of it. Nijiwekee ingine. Naweza pea mtu mwingine mahali. Siwezi kupea yote. Karoho kangu haka nakupea tu 15% of it. Let the remaining be, let me have the remaining. Naweza gawia mtu mwingine mahali, okay? So, najua ya kwamba at long last, Senior Dave, Mungu si amekukumbuka? By the way, ukibelieve tu kwa Mungu, hata upitie, mmeona Senior Dave mashida zenye alikuwa anapitia. Hata upitie mashida gani, haja give up na hajamwacha Mungu. Kuna siku umeshaona mganga kwa studio ati Senior Dave ameleta mganga? Kama si wao wanakujanga kumroga, lakini hao na Senior Dave arogangi, hawezi kurogeka, si namna hiyo. So Senior Dave anampenda Mungu. Baadaye Mungu ametenda jambo mpya. Sasa saa hii tunataka kuona tu mambo kwa uwanja ikafanyika. So sisi tuweke tu masikio, tuweke macho, tafuta bundles. Ehe, okoa. Ni sawa. Bora tuone. Hata ukiokoa na mwingine amenunua, na mwingine ako na wifi. As long as mna watch the kid the same, no problem. Maisha inaendelea, kazi inasonga, watu waishi kwa amani. So tuna bless, tunaambia Mungu thank you. Thank you for bringing the fourth man in Senior Dave's life. Baada ya kuhangaika, baada ya kusumbukana, baada ya kufanya nini, baada ya kila kitu yake kupotea, umemkumbuka na mtu wa nne, umemletea mtu wa nne, mtu wa nne. Yes. Sasa tunajua milango zinaenda kufunguka. Paulo na Sila waliomba, milango za gereza zikafanya nini? Zikafunguka. Nao za Senior Dave zinataka kufunguka. Tunamshukuru Mungu kwa hayo tu. Na ninamshukuru Mungu kwa DCI kuwatch mambo yangu na akafuata. Now we salute you as a government, as an original and formal DCI from the government of Kenya. Thank you. Ehe. Unangoja nini kusubscribe sure? Unangoja nini nikuletee uhondo? Unajua the moment una subscribe pale, chochote ninaachilia kinakufikia in time. Kinakufikia in time. I don't know. Kulikuwa na on time, kukakuwa na in time, so which is which? You know, me I know mine, you know yours. Okay, no problem. Hakuna mambo mingi hapa. Subscribe ujione uhondo. Na tunasemaga nini? Ukiwatch video, una like. Na ukilike, una share, and then after there mambo yako itakuwa shwari. Si namna hiyo? Shindeni poa, kazi mfanye vyema. Wenye wametoka wameenda kutafutia watoto, mrudi salama, mupate amani kwa nyumba zenu. Si namna hiyo? Bye bye. Wacha tukae kwa uwanja. Nitakuwa nikiwaletea what will be the next movie or what will be the next episode. Tuone hawa watu ambao wataenda kwa msitu kule Namanga. Magaidi wameenda hadi Namanga. Tuone kutakuwaje, kutaendaje, maana maofisa wamemwaga kumwaga. So stay tuned, nitakuletea yale ambayo yatakuwa yanajiri pale msituni. Si namna hiyo? Bye bye.